Tunazungumza kuhusiana na athari za matumizi ya intaneti ya bure ambazo wataalamu wanaeleza, ikiwa baadhi ya watu hupendelea zaidi kutumia huduma ya mtandao wa intaneti ya bure, yani free wifi. Sasa zipo athari ambazo zinatajwa, inawezekana ukapata kutokana na hilo.
Na kabisa tunafahamu kwamba tunapokwenda kwenye maeneo mbalimbali, migahawani, hotelini, sehemu mbalimbali za kutoa huduma, wapo watoa huduma ambao wameweka huduma ya internet ya bure kwa maana free wifi. Sasa huduma hizi zinaweza kuwa salama kiasi gani hasa kuhusu ulinzi wa taarifa zako binafsi, na unaweza kufanya nini ili kuhakikisha kwamba unalinda taarifa zako pale ambapo unatumia internet ya bure ama free wifi. Tumemwalika hapa mtaalamu wa masuala ya mtandao Yusuph Kileo ili kupata hiyo elimu zaidi, nini cha kufanya hasa unapotumia free wifi uweze kuwa salama hasa kwenye taarifa zako binafsi. Kileo, karibu sana.
Asante sana Igota.
Mtu anayetumia internet ya bure yuko salama kiasi gani?
Kimsingi ni kwamba cha kwanza hatuhamasishi ama hatutoi hamasa kwamba watu waache kutumia, lakini internet inapokuwa ya bure pia imeambatana na changamoto zake nyingi. Mojawapo ni kwamba ambao ni kubwa kuliko zote ni kwamba taarifa utakazokuwa ukifanya, kwa sababu kwenye mawasiliano ya internet kuna mtu A na mtu B, wewe unaye type kitu na yule taarifa unapozipeleka. Kwa hiyo zile taarifa zile zinaposafiri, kuna uwezekano mkubwa kabisa mtu akakaa katikati akaanza kuchukua kuweza kuona kila kinachopita. Kwa hiyo kwenye masuala ya usalama inakuja swala hilo la mambo ya udukuzi. Hiyo ni ndio changamoto kubwa. Lakini kwa hivi karibuni pia tumekuwa tukiona kitu tunaita evil twin attack ama pacha mwovu, kwamba watu wanaweza akaona wifi imewekwa ya bure sehemu na yeye akatengeneza ya kwake feki akaweka pale, lakini kwa nia ama lengo la kukusanya taarifa za watu na kuwadukua watu. Lakini lingine tumekuwa tukiona ni kwamba wahalifu wanaweza wakatumia hizi free wifi kwa sababu unajua free wifi maana yake hazina ulinzi madhubuti kwayo, kwa sababu wifi iwe madhubuti maana yake kuna kile kifunguo utakiona, alafu itakutaka uingize password
Nywila.
Yeah.
ile sasa inakuwa kidogo ni, sio kidogo, inakuwa ni madhubuti. Sasa zile free wifi hazina hizo features. Kwa hiyo ni rahisi mhalifu naye kuingia kwenye hiyo connection ama network akaanza kusambaza zile tunaita malware ama vitu hatarishi kwenye kompyuta za watu. Kwa hiyo ni hatari nyingi ziko, na ndio maana huwa mara zote tunawaambia watu kama huna sababu ya kuwa kutumia mtandao wakati huo ambapo hiyo wifi ya bure inapatikana, tunashauri uachane na kuitumia.
Ni aina gani? Ndio.
Lakini vile vile kama unayo sababu ya msingi ya kutumia, basi tumia, lakini hakikisha kwamba hauingii ama hauingii kwenye zile either akaunti za kibenki kufanya miamala ama ku login kwenye social media accounts na vitu vya namna hiyo, kwamba unaingiza zile username na password. Tunasema usiingize kwa sababu wakati unafanya hivyo inawezekana zikachukuliwa na ikawa mwanzo wa wewe kudukuliwa.
Sasa mimi najuaje kama zinachukuliwa au najuaje kama hazichukuliwi?
Kuna viashiria vyovyote?
Viashiria inawezekana wakati mwingine sio rahisi sana kujua, kwa sababu wewe utaona tu mawasiliano anafanya kawaida, unaingiza username yako, unaingiza password, lakini kumbe kuna mtu yuko katikati ya mawasiliano mawili anachukua hizo taarifa na anaiba hizo nani. Kwa hiyo wewe unaweza usijue ama usione kabisa kwamba kuna jambo kama hilo linatokea, lakini baadaye sasa utakuja kujuaje? Ni pale mfano WhatsApp unashangaa umeingizwa kwenye magrupu ambayo haukutegemea.
Umeanza kupokea emails nyingi tofauti tofauti za watu mchanganyiko. Kwa hiyo unaanza kuona kuna vitu tofauti vinatokea ambavyo wewe hukuwa unavitegemea. Sasa ndio hivyo unaanza kujua kwamba uwezekano mkubwa wa hiyo akaunti yako imechukuliwa ama uwezekano mkubwa hicho kifaa chako kimeweza kuathiriwa na
Katika mazingira kama hayo, anayeingia hapo katikati ni nani? Yule mtoa huduma ama kuna watu wengine wanatumia mifumo hiyo?
mhalifu mtandao. Kwa sababu hiyo kama alivyosema ina mapungufu ya kutokuwa haina umadhubuti. Na kwa sababu ina mapungufu kwamba haina umadhubuti, maanake ni rahisi kwa mhalifu mtandao kukaa pale katikati na kufanya mambo tofauti tofauti. Mfano kama nilivyosema mwanzo, man in the middle attack, kuchukua mawasiliano katikati, lakini lingine kusambaza hizo malware, lakini lingine kuleta hiyo tunaita evil twin attack. Yani anatengeneza kitu kinachofanana na hiyo wifi, wewe utajiunga pale kwa sababu si unategemea bure uingizi password wala username. Kwa hiyo utajiunga, kumbe ni ya mhalifu, unashangaa taarifa zako zote na kila kitu anakichukua, na ndio mwanzo wa wewe kudukuliwa akaunti yako.
Na taarifa zinazokuwa hatarishi ni zile ambazo wakati huo utakuwa unazitumia ama hata nyingine ambazo unakuwa haujazitumia kwa wakati huo wa kutumia hiyo internet ya bure.
Kuna zote mbili. Man in the middle attack maana yake kila unachokuwa unakisafirisha, mfano unaandika username na password, mtu atakuwa anakichukua anakiona, kwa sababu kinasafiri katika tunaita plain text, kitu ambacho kina mtu anaweza kusoma, na zile ambazo zina kile kifunguo unaposafirisha zinakuwa encrypted, mtu hawezi kuona nini kimesafiri. Kwa hiyo ndio tofauti hizi mbili. Kwa hiyo ile taarifa unayoisafirisha pale ndio mhalifu anaweza kuidaka. Lakini kama itakuwa ni issue ya malware ama udukuzi umefanyika, mambo ya evil twin na wenzake, kwa hiyo zote zile za mwanzo ulizokuwa nazo na hizi ambazo umekuwa ukisafirisha zote zinaweza zikawa hatarini.
Matumizi ya VPN yanasaidia kwa namna yoyote? Maana tumeshuhudia pia baadhi ya watu kufanya hivyo.
Kabisa kabisa. Nilikuwa naona na mwenzangu hapa mwanzoni kuna neno linaitwa conceal, sijui Kiswahili chake vizuri, lakini anakusaidia kuconceal ile yale mapungufu kama kuficha, yani yale mapungufu ambayo yapo kwenye ile free wifi.
Kama kuficha hivi.
Sasa unaweza kuyaficha vipi? Kwa sababu si mtu anaona kila kinachoenda. Sasa kutengeneza ile layer nyingine ya kuzuia mtu asione ni VPN inatumika. Kwa hiyo hiyo sasa inaweza ikakusaidia wewe ukaacha kupatikana.
Kwa hiyo ukienda kutumia free wifi sehemu ukiwa na VPN ukiwasha unakuwa salama. Unaongeza
Unabaki
Na
kiwango cha kuwa salama.
salama, unaongeza kiwango cha usalama.
pengine utueleze kidogo kuhusiana na hii VPN ama Virtual Private Network. Ni network ya aina gani?
Kimsingi yenyewe ni kitu ambacho kama nilivyosema kuconceal, kinachokusaidia kusafirisha ama kufanya mawasiliano katika hali ya kuficha taarifa zako, mtu mwingine ambaye mwenye nia ovu asiweze kuzifikia kirahisi. Kwa hiyo ile inakuwa ni kitu ambacho ndio maana hata kwenye maofisi maeneo mbalimbali wanahamasishwa watumie hizo, kwa sababu kama mnadili na taarifa nyeti, mnadili na taarifa ambazo ni hatarishi ama ni za muhimu sana, mfano mabenki na wenzake, ukiweka hiyo maanake una conceal yale mazungumzo yako wakati anasafirishwa ama zile taarifa wakati unafanya, basi mtu mwingine wa katikati au mtu mwingine yoyote wa pembeni ambaye hahusiki asiweze kuyafikia. Hicho ndio kinachotokea kupitia VPN.
Sasa katika mazingira kama hayo, tumeona hizi changamoto zipo na tunafahamu kwamba sehemu nyingi ambazo tunakwenda zina free wifi. Kwanza tuangalie nini kifanyike kwanza kwa watu wa huduma wanapokuwa na hizi huduma za free wifi, wanatakiwa wafanye nini ili kuwalinda watu watakaokuwa wanatumia huduma zao?
Kwanza kabisa kuna ukienda baadhi ya sehemu kama mahoteli na kadhalika, nafikiri utakuwa umeona ni free wifi ndio, na lakini ni layer ya juu kidogo kwamba unaenda alafu kuna mfano kama hoteli unaandika room number yako inakuja vitu kama hivyo. Sasa ile inakuwa tayari wao wamefanya setup huko nyuma kuhakikisha kwamba at least wanafanya hizo concealing ya hizo taarifa zako. Lakini kuna wengine ambao hawafanyi kabisa hivyo, wanakuwa wanaona hiyo ni labda si kwa vile yeye si afanyi biashara, anaona kuna ugumu ama kitu kingine.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo sasa anawaingiza wenzake wengi kwenye changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watu wa huduma wanapaswa kuwa na kwanza kutoa kuwapa watu elimu, kwa sababu wakati mwingine kama nilivyokuambia evil twin, kuna mtu anaweza akatengeneza wifi inayofanana na ile ya yule mtoa huduma.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeita wifi yangu Kileo na ni kweli mtu genuine, lakini kuna mwingine akatengeneza tena akaita Kileo akaiweka hapo hapo, lakini ni mhalifu, anakusanya taarifa za watu. Kwa hiyo hiyo elimu hiyo, mtoa huduma pia ni jukumu lake la kuwaeleza watu kwamba kuna watu wanafanya hizo mambo ya evil twin, kutengeneza kitu kinachofanana hicho, lakini kwa lengo ovu la kusanya taarifa za watu na lengo ovu la kusambaza malware na kuiba taarifa za watu wengine. Kwa hiyo hiyo ni moja. Kwa upande wa sisi watumiaji,
Yeah.
moja tunasema kwamba, na ndio usia mkubwa tunawapa watu siku zote, kama huna sababu ya kutumia hiyo wifi usifanye hivyo, na kama unayo unaona kuna umuhimu sana unatakiwa kufanya, nenda kasome gazeti, kaangalie vitu, video na kadhalika, lakini usianze kuingiza username na password, ama usifanye miamala ya kibenki kupitia hizo free wifi. Hiyo ni muhimu sana watu wachukue. Lakini swala lingine tunalohusia ni kwamba kuna kitu tunaita file sharing kwenye vifaa vyetu hizi devices. Tunaweza tukashare mafaili kutoka sehemu moja kumpelekea mwenzake kupitia njia tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa wakati unatumia hizo free wifi, hakikisha hizo file sharing umezizima, kwa sababu mhalifu atakapokuwa ameweza kuingilia ile wifi na akaanza kusambaza taarifa, kinachoweza kutokea ni kwamba anaweza akatumia ile file sharing ambayo iko wazi kwako kuanza kusambaza malware kwako na kwa wengine ambao watakuwa unawasiliana nao. Lakini lingine la tatu ambalo tunalihusia siku zote ni kwamba utumie hizo njia za kuconceal taarifa unazozituma, kwa sababu pamoja na ile hizo za free wifi zile ambazo zimeongezewa ulinzi kidogo na hizi ambazo zimeachiwa kabisa, huwezi kujua kwa sababu wahalifu wana njia nyingi za kuingia huko katikati na kuleta majanga.
Yeah.
Kwa hiyo tunahamasisha watu wa conceal zile taarifa zao, kuhakikisha kwamba wewe unatumia free wifi by conceal ili uweze kufanya mawasiliano salama. Hayo ndo mambo ya msingi sana huwa tunahusia ama tunahamasisha watu wafanye ili kuhakikisha kwamba at least tunakuwa salama wakati tunatumia hizi free wifi.
Naam, asante sana Yusuph. Wanasema bure gharama wakati mwingine.
Na wanasema no free lunch.
Vya bure vina gharama.
Naweza wakati mwingine ikakuletea majanga mengi, taarifa zako zika
Tupunguze kupenda vya bure. Lakini kuna wengine pia wanatumia hizi nasema routers wanatembea nazo za kwao. Kwa hiyo ni wifi yes, lakini ni ya kwake binafsi. Kwa hiyo
sio tu ya kwake binafsi, lakini ile na ulinzi, kwa sababu na hii unanikumbusha nikueleze kitu kimoja. Wakati unafanya setup hata ile ya kwako ya binafsi wifi, jitahidi uweke ule ulinzi kile, mpaka iwe na, ukiona hata ukifungua inatoa kile kifunguo pale kwenye wifi yako, na kifunguo kwamba iko salama.
Yeah.
Sijui kama usha notice hiyo.
Yeah.
Ukiona wifi na kifunguo, maana yake inaonekana kwamba iko salama. Kuna kitu tunaita encryption, sijui Kiswahili chake nini, kwamba maneno yale yanakuwa yamefichwa, yamefichika fichika, kwamba unapowasiliana ama unapofanya mawasiliano pale na kile kifunguo,
Yeah. Hakuna mtu anaweza kuingia katikati.
Yanakuwa salama.
mtu mwingine hawezi kuelewa nini hichi huyu anatuma na kupeleka. Wale wahalifu wanakuwa unawapa kazi ya ziada kuweza kufikia mambo yako.
Kama ilivyo kwenye mtandao wa WhatsApp.
Exactly.
Yeah.
Encrypted, end to end encryption, yes.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana, kwa sababu wengine wanaweza wakaseti ni ya kwako, lakini bado ikawa ni kama free wifi kwa sababu hajaiseti password, hajaweka hizo SSL encryption na vitu vingine, hiyo secure socket layer na vitu vingine. Kwa hivyo vyote vinaweza vikasababisha bado ikawa kama ile ambayo ni hatarishi ambayo ameiacha kuitumia, anatumia kwake na imeshageuka kuwa pia na yenyewe ni hatarishi.
Wako wengine washakuwa wazoefu, akifika tu sehemu ana connect, hamna hata haja ya kuweka password, akiwasha tu wifi ina connect na ile ambayo iko pale sehemu husika. Yaani ina connect tu automatically.
Exactly. Sasa hiyo nayo ni changamoto.
Asante sana Yusuph, tunakushukuru sana kwa elimu hii ambayo umetupa, na ni muhimu kuendelea kujifunza hasa tukiangalia ukuaji wa teknolojia na kile ambacho pia kinaruhusu sisi kupata kama huduma. Ni muhimu kufahamu pia kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo wataalamu wanatueleza. Tumezungumza hapa na Yusuph Kileo ambaye ni mtaalamu wa usalama wa mtandao. Zaidi tumegusia katika matumizi ya intaneti ya bure ama free wifi na tahadhari ambazo unapaswa kuchukua pale ambapo utatumia.